Neno la Mungu tunalohubiri litimie masikioni mwetu. Basi tutafakari kidogo. Mapadre watawapaka mafuta matakatifu kadiri ya mwongozo wa Kanisa Katoliki na si vinginevyo. Nataka ili muelewe hii hasa familia. Mara mnaogopa kusikiliza, sijui watu wako wapi. Kuna wafanyabiashara sasa hivi tena wenye akitapeli. Haya mafuta na hata watoto wadogo wanaelewa, hata mtoto wa mafundisho wa komunyo ya kwanza ukimuuliza utapaka mafuta gani, atakwambia, na mtu mwingine atakwambia na utapaka wapi, atakwambia. Kanisa litakuwa mwongozo, mafuta haya itakuwa hivyo. Haya ni mafuta ya wagonjwa. Kupaka kwake atakupaka nani? Hata kupaka Elisa, atakupaka nani na wapi? Mafuta ya ubatizo katika ubatizo ni mafuta gani? Atapaka wapi? Katika upadre atapaka wapi mafuta? Katika uaskofu atamiminiwa mafuta wapi na mafuta gani? Mkatekumeni atapaka wapi mafuta gani? Kanisa Katoliki ndio shughuli yake hiyo toka mapokeo. Lakini siku hizi tunasikia sijui Mungu wapi na mmeshakufa mmekanyaga mafuta. Unakanyaga mafuta kweli? Yatakuwa mafuta matakatifu, unakanyaga kitu kitakatifu na kikanyaga. Unahitaji uwe na shule wewe. Tulikuwa tunakanyaga mafuta tukateleza tukaanguka. Mkatoliki ukifa huko mapadre, tafuteni mahala ambapo huyu hatazikwa katika Kanisa Katoliki. Yaani tafute sanduku inayokupa utaratibu ya kuwa na kusimamia kuwa ataenda huko alikoenda. Usipoteze. Alikuwa mwenzetu, nenda huko. Ila kwa sasa tungeweza tukasema msikufuru hivi. Basi kabla hamjakufuru muondoke mkafie pale, lakini muombe msaada, muombe huruma ya Mungu ili mufe karibu na kanisa, kusudi uende sakramenti za kwa wale ambao hawajui waendako. Kanyaga kama ni mafuta matakatifu ni kufuru kubwa, lakini mpaka leo mnaendelea, na wengine wameanza hata mashamba yao katika maeneo yetu haya, na watapeleka katika viwanda vyetu ili tuwatengenezee mafuta ya alizeti ambao wanalima mpaka wengine wamechukua na shamba letu kwa ajili ya mafuta haya, ili kusudi wapeleke hapo wakawadanganyie watu, na nyinyi mnawatazama. Fukuzeni. Yaani mnakazana na vitu vyenu vikivamiwa, kitu cha kanisa. Nawaambia mpate kuamini. Ndugu zangu, utume wetu ni wa faraja, faraja kwa kondoo wa Bwana. Kwanza utume wetu sisi Wakleri ni kukumbuka kwa shukurani tele zawadi ya Mungu kwa kanisa lake.
Alipowajalia wahudumu wa neno na sakramenti, yaani maaskofu, mapadre na mashemasi. Pili, leo kama tulivyosema, yatabarikiwa mafuta ya kuwapaka wagonjwa na wakatekumeni, nayo Krisma takatifu inayotumika katika ubatizo, kipaimara, daraja takatifu, kutabaruku majengo na vifaa vya ibada takatifu inawekwa wakfu. Ndugu zangu wapendwa, sisi maaskofu, mapadre na sisi mashemasi tuendelee kutoa huduma hiyo, kwani sisi ni walimu na waponyaji endelevu. Kazi kuu ya maaskofu, ya mapadre na mashemasi ni kufundisha mambo ya ufuto imani na maadili ya Kikristo ya Kanisa Katoliki. Hivyo basi, habari njema